Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii. Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Asante sana popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu Mwangaza wa Jamii, kwa sababu ya kutufanya namba moja. Ni ile siku ambayo mimi na wewe huwa tunakutana katika studio za runinga ya Mwaminifu, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa Disemba mwaka wa 2023, na tunaelekea kumalizia malizia mwaka huu kwa sababu ni siku kadhaa zilizobaki ili tukaweze kuingia katika Krismasi. Kwa hiyo nataka nikukaribisha rasmi katika kipindi cha siku hii ya leo. Popote pale ulipo, niandikie ujumbe, uniambie uko katika maeneo gani. Mimi nami majina yangu naitwa Joel Barton na ninakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa London. Wanoka gwi kuhinge.
Meikĩrĩte nyũmba nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi na mĩrango yothe yarĩ mĩhinge no Jesũ kĩmoimĩrĩire
Mwalimu wa math ulisema hatuendi mbali, hapa ni wapi?
Woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge ona kũrĩa mĩrango ĩ mĩhinge mũtũrĩre-inĩ ona ngwetereire. Paulo na Sila korokoro-inĩ nĩwokire mĩrango ĩ mĩhinge woka bengo ikĩgathũkana ciothe na mĩrango ĩkĩhingũka makiuma. Yewe wanoka mĩrango ĩ mĩhinge woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge ona kũrĩa mĩrango.
Huyu hata bila kukuambia majina yake najua unaufahamu sana sana, unamfahamu kabisa dada yetu hapa na wimbo wake mzuri sana Wanoka Gwĩ Kuhinge. Anaitwa Martha wa Mau. Ndiye aliyetufungulia kipindi cha leo na wimbo wake mpya kabisa huu.
Wanoka mĩrango ĩ mĩhinge woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge ona kũrĩa mĩrango ĩ mĩhinge mũtũrĩre-inĩ ona ngwetereire. Irima-inĩ rĩa mĩrũthi gwĩ kũhinge nĩwokire Danieli akĩhonoka kũrĩa guothe tũhingĩirwo tũninwo Ngai menya tũgwetereire thĩiniĩ.
Wanoka mĩrango ĩmĩhinge ĩmĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge
ona kũrĩa mĩrango ĩ mĩhinge mũtũrĩre-inĩ ona ngwetereire.
Bado lipo tumaini. Kesho yako ni nzuri kuliko leo.
Kĩrĩria ndĩrĩgĩrĩire no tũkinyũkie ona ikinya rĩmwe no ĩũka na tugi waku ũke ona mĩthingi nĩyenyenyekaga.
Wanoka mĩrango ĩmĩhinge
Woimĩrĩire atũmwo
kũrĩ kũhinge
ona kũrĩa mĩrango ĩ mĩhinge
ĩmũtũrĩre-inĩ ona ngwetereire.
Mĩrango yaigana ĩ mĩhinge ũngĩmĩatha icũhĩ no kũgathũka no nĩ ũingĩraga no ũtamĩarĩirie ũkanyararithia gĩtũmi kĩayo.
Wanoka mĩrango ĩmĩhinge
Woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge ona kũrĩa mĩrango ĩ mĩhinge mũtũrĩre-inĩ ona ngwetereire.
Oh, twende.
Mũtũrĩre-inĩ ona ngwetereire.
Ewe wanoka mĩrango ĩmĩhinge, woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge, ona kũrĩa mĩrango ĩmĩhinge, mũtũrĩre-inĩ ũyũ no ngwetereire. Irima-inĩ rĩa mĩrũthi gwĩ kũhinge, nĩwokire Danieli akĩhonoka, kũrĩa guothe tũhingĩirwo tũninwo, Ngai menya tũgwetereire thĩiniĩ. Ewe wanoka mĩrango ĩmĩhinge,
Mĩrĩirie atũmwo kũrĩ kũhinge,
ona kũrĩa mĩrango ĩmĩhinge,
mũtũrĩre-inĩ ũyũ no ngwetereire. O mabiũ okagwo na gwĩ kũhinge.
Ĩmũtũhingĩrĩria ndĩrĩgĩrĩire, no tũkinyũkie ona ikinya rĩmwe, no ĩũka na tugi waku ũke, ona mĩthingi nĩyenyenyekaga. Ewe wanoka mĩrango ĩmĩhinge, woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge, ona kũrĩa mĩrango ĩmĩhinge, mũtũrĩre-inĩ ũyũ no ngwetereire. Mĩrango ya igũrũ na ĩmĩhinge, ũngĩmĩatha icũhĩ no kũgathũka, no nĩ ũingĩraga no ũtamĩarĩirie, ũkanyararithia gĩtũmi kĩayo.
Wanoka mĩrango ĩmĩhinge,
Woimĩrĩire atũmwo kũrĩ kũhinge, ona kũrĩa mĩrango ĩmĩhinge, mũtũrĩre-inĩ ũyũ no ngwetereire. Ũtungata-inĩ kũrĩa tũingĩrĩirio, Ngai menya tũgwetereire thĩiniĩ. Irathimo-inĩ kũrĩa tũingĩrĩirio,
Ngai menya tũgwetereire thĩiniĩ.
Kũrĩa tũingĩrĩirio,
Ai Ngai menya tũgwetereire thĩiniĩ.
Mĩrango ĩrĩ mĩhinge, Ngai menya
Nĩtũgwetereire thĩiniĩ.
Ĩkagĩrwo nĩ ingĩ ciothe.
O Ngai menya tũgwetereire thĩiniĩ. Asante sana, asante sana. Ni wimbo wake Martha wa Mau, Wanoka Gwikuhinge. Sijui unanipokea ukiwa katika maeneo gani, niandikie uniambie kama unanipokea loud and clear. Hii ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii, na tunataka nikaweze kukuletea wimbo mwingine wa dada yetu Martha wa Mau, na ukiona ninacheza nyimbo kama hizi hapa ujue nimepewa ruhusa. Siwezi nikacheza wimbo ambao sijaambiwa na mwenyewe nikaweza kucheza. Nacheza kwa sababu nimeomba ruhusa na nikaongea na mwenyewe akaniambia unaweza ukacheza hizo nyimbo kwa sababu ni nyimbo na kipindi ni cha kuinua mioyo. Na hata hivyo ninaamini ya kwamba wimbo kama huo unakunenea, unakuongelesha. Wanoka gwikuhinge, wanoka gwikuhinge ni Jesu kuria tuhingiriirio Mwathani, utungata-ini, ihiko-ini, mawĩra-inĩ, kila mahali ambapo kumefungwa, Bwana tunakungojea ndani, kwa sababu tunajua ukiingia tu milango inafunguka. Na ndiyo maana yake hiki kipindi huwa kinaitwa Bado Lipo Tumaini, ili nikaweze kukutia moyo katika zile changamoto ambazo ungekuwa unazipitia wakati kama huu, sababu maisha haya huwa yana changamoto nyingi, Na kile ambacho unaweza kuwa unakipitia siku hii ya leo sicho ambacho mimi naweza nikakuwa nikikipitia. Unaweza kuwa unapitia kitu kingine tofauti sana na kile ambacho ninachokipitia, lakini tukikutana mahali kama mahali kama hapa katika studio kama hizi za runinga ya Mwaminifu, unajua kwamba bado tumaini lipo, kwa sababu unaposikia ujumbe wa neno la Mungu na unaposikia ujumbe kupitia watumishi wake kama dada yetu Martha wa Mau. By the way, amekuwa hapa England. Martha amekuwa hapa Uingereza, amerudi nyumbani tu juzi, na amekuwa wa baraka sana katika taifa hili. Amekuwa wa baraka sana na amekuwa mtumishi ambaye tumempenda sana mahali hapa, na tunashukuru sana Martha wa Mau popote pale ulipo. Najua sasa umerudi Kenya na ninaamini ya kwamba utarudi tena hapa Uingereza na ili tukaweze kuendeleza injili hii ya Kristo. Lakini ni maombi yangu kama vile tulifanya ile interview, raundi hii tena uende USA na mataifa mengine ili Bwana aendelee kukuinua. Ni maombi yangu Bwana aendelee kukuinua na mapenzi ya Mungu yakaendelee kutimia juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na kwa hiyo, kwa sababu umenipa nafasi nikaweze kumchezea mtazamaji wetu hizi nyimbo, nami hivyo ndivyo nitakavyofanya. Na vile vile unaweza ukaniitisha wimbo wa dada yetu Martha wa Mau, rwimbo rũrĩa rũkũrathimaga mũno rwa ndungata ya Ngai Martha. Unaweza ukaniandikia comment kwa hapa kwa YouTube na hapa kwa Facebook vile vile, na ukaniambia ni wimbo upi wa Martha huwa unakubariki sana. Ndĩrenda gũthakĩra rwĩmbo rwake rũngĩ rwĩtagwo Mugeni. Wimbo unaitwa Mugeni. Hii kana wewe wanetwa Mugeni. Nataka nikuchezee huu wimbo ambao unaitwa Mugeni. Ukaweze kukubariki popote pale ulipo. Sijui kama wewe pia huwa umejifanya mgeni siku moja, ngoja tukaweze kubarikiwa.
Ĩ Paũlũ rĩmwe acerire Melita, akĩria mwaki ũgĩthiĩ to kũhora, agĩũkĩra agĩthiĩ gũcaria tũkũ, ongerere mwaki ndũgakĩhore. Tigagai gwĩtua ageni ũhoro-inĩ, ona mwaki ndũngĩkĩhora, ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte mũgeni, tiga gwĩtua mũgeni caria tũkũ.
Saria tuko. Asante sana.
Ĩwacera ũngano-inĩ wa andũ a Ngai, rwĩmbo rũinwo rwa ciana nĩ ũrũĩ, rũkĩrũkũya wĩtuĩte mũgeni, tiga gwĩtua mũgeni kũya rwĩmbo.
Na nĩũrũĩ ya mũgeni, twa mũgeni kuya rwĩmbo geni ũhoro-inĩ
Tigagai gwĩtua ageni na mwaki ndũngĩkĩhora, ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte tiga gwĩtua mũgeni caria
wĩtuĩte mũgeni caria tũkũ. Hii ni runinga ya Mwaminifu Mwangaza wa Jamii, na ninakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa London. Baadaye baadaye nitakuletea neno la Bwana ambalo litakuinua moyo wakati huu na tunapoelekea Krismasi. Na kwa hiyo usiondoke katika studio yako, endelea kutupokea popote pale ulipo. Nataka nikaweza kuwatambua watu wawili watatu ambao wanasema kwamba wanabarikiwa na kipindi huku na kipindi hiki cha Bado Lipo Tumaini. Na wa kwanza ni Gabriel akiwa kule Doha. Asante sana my brother, Bwana aendelee kukubariki ukiwa katika taifa hilo.
gwĩtua mũgeni caria tũkũ.
Hata Martha wa Mau, pokea salamu zangu dada yangu ukiwa Kenya. Tunakupenda sana na upendo wa Kristo, na vile vile tunapenda huduma ambayo Bwana amekudhaminia.
Kaĩ mbeca cia ageni imenyekaga, tiga gwĩtua mũgeni ruta kĩndũ. Tigagai gwĩtua
Hata yeye Martha wa Mau anasema bado lipo tumaini. Asante sana dada yangu.
ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte mũgeni, tiga
By the way, Martha ni fans wa kwanza wa runinga ya Mwaminifu eh? Na unaweza ukaenda pale kwa YouTube channel ya Martha wa Mau na ukamsubscribia. Hawa ni wale ambao kuna wale watu wanaitagwa the enemies of progress. Sasa the enemies of progress hawawezi wakacomment na hawawezi wakasubscribe, na ndio hawa sasa unasikia metuaga ageni.
Tua mũgeni uga ũrĩa kũrĩ, tigagai gwĩtua ageni ũhoro-inĩ, ona wona mwaki ndũngĩkĩara ndũngĩ
The enemies of progress hawaongeagi, hata ukifanya kitu mzuri sana wanajishikashika tu mikono, wanasema afadhali ingekuwa ni fulani ama afadhali ingekuwa ni nani, afadhali ingekuwa. By the way, wanakuwaga tu hivyo.
Mere.
Sijui kama mwahi kutana na hao watu wanaitagwa the enemies of progress.
Ona wona mwaki ndũngĩkĩ
Wycliffe, bado uko kwa Wingu News. Wycliffe, asante sana. Bwana akubariki, unaifanya kazi nzuri kule kwa Wingu News. Na ukumbuke Januari iko tu hapa, kwa hivyo kula Krismasi vizuri Wycliffe, eh? Karo ya shule ndio hiyo, Januari watoto pap shuleni.
ndũngĩkĩ ũgeni kaĩ mbeca cia ageni menye
My brother Joseph Kungu akiwa Thika anasema ya kwamba anabarikiwa sana. Bwana aendelee kukubariki sana. Asante sana kwa sababu ya kutupenda na kwa sababu ya kututazama.
ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte mũgeni, tiga gwĩtua mũgeni caria tũkũ.
Hii ndio runinga nambari moja ambayo huwa inakuletea nyimbo kama hizi hapa London. Na uyu no mukurino wa mbere guku murimo gukumemerekeria imwe kwa imwe kuma London. Akurino twi mbere.
Ĩwacerera ndũnawona tithia ndũngĩmera nĩ
Ona Ngai wa Akurino nĩ okire.
ũriumaga ũthiĩ na wega wao, tiga gwĩtua mũgeni merenega, tigagai gwĩtua ageni ũhoro-inĩ, ona
Isaya Mokua, asante sana ukiwa pale Hillcrest Mwihoko upande wa Githurai Kiambu. Bwana akubariki sana.
mũgeni caria tũkũ. Ĩũngano-inĩ wa ndũgũ gĩkĩothwo ndũngĩkĩotha wĩtuĩte mũgeni, kaĩ mbeca cia ageni menyekaga, tiga gwĩtua mũgeni ruta kĩndũ.
Hapo sasa yoroine
Gwĩtua ageni ona mwaki ndũngĩkĩora ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte mũgeni, tiga gwĩtua mũgeni caria tũkũ.
igawe twamugeni saria tuko. Unabarikiwa ukiwa maeneo gani katika dunia hii ya Mungu? Pengine mahali pale ulipo ni asubuhi, pengine ni mchana, pengine ni usiku, sababu wale watu wako kule USA saa hii wao sasa wamelala. Sisi nasi hapa UK ndio tunaamuka. Kenya nafikiri ni masaa ya mchana haya, na hivyo ndivyo Mungu alivyoziumba dunia na wakati wake na kila sehemu na masaa yake. Na kwa hiyo popote pale unapo nipokea ukiwa, Bwana akubariki sana. Tuendelee kuongeleshana hapa kwa YouTube channel na vile vile kule kwa Facebook, endelea kuniongelesha. Unaweza ukaniandikia WhatsApp kwa namba ya +254 721 480 922, na vile vile kama unaweza ukawa na ushuhuda ambao ungependa wapendwa wakaweza kubarikiwa nao, na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu akaweza kubarikiwa, maybe uko na ushuhuda Bwana amekutendea, ni vyema ukanitumie audio, na ninaamini ya kwamba tukiusikiza Bwana atainua roho zetu.
Tũgĩtonya ĩtotonya tũtiarĩtwo twĩtua ageni, mũndũ nĩatũnganie kũ mwena wake.
Pengine kuna jambo ambalo umekuwa ukiliombea na Bwana amelitenda, na ungependa dunia ikaweze kujua ya kwamba hata sasa Bwana anatenda miujiza kwa watu wale ambao wanamwamini na watu wale ambao wanamsubiri, kwa sababu kumsubiri Mungu nao ni kazi.
Na kuna wale watu wameamua tu kumngojea Bwana. Kwa hiyo kama kuna muujiza ambao Bwana samahani, kama kuna muujiza ambao Bwana amekutendea ulikuwa unangojea sana, ni vyema na ungependa dunia ikaweza kujua, niandikie kwa ile namba ya +254 721 480 922, na ninajua kwamba mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu akiusikiza ushuhuda huo, basi moyo wake utainuliwa.
Tũkũĩtuĩte mũgeni, tiga gwĩtua mũgeni, caria tũkũ. Ĩwona mũndũ akĩhĩtia na wakira, ndũngĩmwĩra ũguo reka nĩũrahĩtia, na kwĩ mũndũ mwandĩke akananagia, tiga gwĩtua mũgeni uga ũrĩa kũrĩ. Tigagai gwĩtua ageni ũhoro-inĩ, ona wona mwaki ndũngĩkĩara, ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte mũgeni, tiga gwĩtua mũgeni, caria tũkũ. Ĩtwarĩtwo tũcemanie tũgĩtonya, ĩtwatonya tũtiĩrĩtwo twĩtua ageni, mũndũ nĩatũnganie ngũ mwena wake, nyũmba ya Ngai mwaki ndũkaore. Tigagai gwĩtua ageni ũhoro-inĩ, ona wona mwaki ndũngĩkĩara, ndũngĩetha tũkũ ĩtuĩte mũgeni.
Tiga gwĩtua mũgeni caria tũkũ. Haya, twende hapo. I love this. Haya, twende nayo. Kama ungependa tukaweze kuwa tunakuchezea nyimbo zako hapa, ni vyema ukaniandikie. Ingia pale kwa inbox yangu na uniambie ni wimbo upi ambao ungependa tukaweze kukuchezea, kwa sababu mahali hapa huwa tunaihubiri injili ya Kristo, na huwa tunaihubiri injili ya Kristo mimi na wewe, si mimi peke yangu, hapana. Tunaihubiri injili ya Kristo mahali hapa, mimi na wewe. Na kwa hiyo kama ungependa wimbo wako nikaweza kucheza hapa katika YouTube channel ya Mwaminifu Television na kule kwa Facebook ya Mwaminifu Television, ni vyema ukaweza kuniandikia, ukanitumie kwa inbox yangu ya Pastor Joel Barton Ministries UK, ukaniandikie kwa inbox, na nikiuona wimbo huo niuangalie, niutazame, nitaucheza ili tukaweze kuendelea pamoja kwa umoja, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutubariki. Basi tunaendelea na tukutafutia wimbo mwingine hapa wa dada yetu Martha. Nataka nikaweze kukuchezea wimbo tukimalizia malizia kipindi, wimbo ambao unasema ya kwamba ni rutha, ni rutha tuhetwo, ni rutha uhetwo, reke ndĩrũrore ya rwĩtagwo nĩ rutha. Ni wimbo huo ndio nilikuwa ninautafuta, kwa sababu nimeupata. Wacha nikaweze kukuchezea, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kuwa mwaminifu na Bwana atatubariki. Nampenda sana huyu dada yetu kwa sababu huwa anaifanya kazi ya Mungu bila ya kuangalia nyuma, na kufanya kazi ya Mungu bila ya kuangalia nyumba, bila ya kuangalia nyumba, nyuma, sorry, bila ya kuangalia nyuma, kuifanya kazi ya Mungu bila kuangalia nyuma. Mungu naye amemkujia kwa wakati ambao alikuwa anamhitaji sana.
Musa kwĩrire Ngai niĩ ndingiuma, tũtarĩ nawe Ngai ingĩhota gũthiĩ atĩa? Ona kwa Firaũni niĩ nĩndaremirwo.
Tiga waheire rũtha ndeithio. Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta tũĩ, atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke. O harĩa waheire Isiraeli rũtha rwa kũgerera njĩra nyũmũ iria thĩinĩ, o hau no oimĩire Misiri rũtha rwa kũmĩgera rĩrĩa mamarũmĩrĩire. Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta tũĩ, atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke. O harĩa waheire Daudi ũhotani wa kũng'ethera Goliathũ na kũmũraga, o hau no atũrĩte ũimanĩte ũhotani ũcio kũrĩ njamba ciarĩ hinya. Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta tũĩ, atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke. Ĩhana Elikana ti mũthuri agĩte atĩ nĩguo ihinda inene atarĩ mwana, no nĩ nginyagia rĩrĩa wamũheire rũtha noguo ahotire gũkua ihu rĩa Samueli. Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta tũĩ, atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke.
Ũguo ũĩ nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩte wĩke, si kwa sababu ya nguvu zako na si kwa sababu ya vile ambavyo unavyofahamu mwingi wa kufanya mambo, lakini ni Mungu amekupatia nafasi ya kufanya mambo hayo ambayo unaona unayafanya na yanawezekana katika maisha yako. Basi tumefika katika wakati mwingine nikaweze kukuletea ujumbe wa siku hii ya leo, na nataka tukaweze kuangalia maandiko ambayo yako katika Mambo ya Nyakati wa Pili 15. Hapo ndipo nataka tukaweze kuangalia neno la Mungu wakati huu.
Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta tũĩ, atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke. Ĩhana Elikana ti mũthuri agĩte atĩ nĩguo ihinda inene atarĩ mwana, no nĩ nginyagia rĩrĩa wamũheire rũtha noguo ahotire gũkua ihu rĩa Samueli. Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ
Mambo ya Nyakati wa Pili 15, nataka nikaweze kuanza huo mstari wa kwanza ili tukaweze kusikia vile Bwana anavyosema nasi wakati huu.
atĩ nĩguo ihinda inene atarĩ mwana, no nĩ nginyagia rĩrĩa
Wimbo ni wake Martha wa Mau, ni Rutha.
gũkua ihu rĩa Samueli. Nĩ rũtha tũheaga rwa gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga.
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Acha nirudie. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Ĩno tuoneke ta twĩgocaga na ũrĩa tũĩ, no ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, Bwana yu pamoja nawe wakati pia wewe uko pamoja na yeye.
rũkĩrĩte ũguo. Nĩ rũtha tũheaga
Tuangalie sana kwa sababu tunaelekea msimu wa Krismasi na mambo ni mengi.
atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ.
Vilaji vingi ambavyo huwa vinapikwa na kuna pati nyingi ambazo huwa watu wanaenda, na wengine wetu hatujaruhusiwa kwenda katika hizo pati kwa sababu yale mambo ambayo yanafanywa katika pati hizo hayaendani na Mungu wako.
Kana ti mũthuri agĩte atĩ nĩguo ihinda inene atarĩ mwana, no nĩ nginyagia rĩrĩa wamũheire rũtha.
Na kwa hiyo Bwana yu pamoja nawe wakati wewe pia uko pamoja na yeye, na ukimwacha atakuacha vile vile, lakini ukimtafuta atapatikana kwako. Na kwa hiyo kama unataka kurukisha mwaka vizuri, usimwache Bwana. Kama unataka kwanza mwaka wa 2024 na baraka, basi ni vyema ukaanze mwaka wa 2024 na Mungu. Usianze peke yako, usimwache Mungu Disemba. Mungu aliyekulinda kutoka Januari akakulinda Februari mpaka wakati tumefika mahali hapa Disemba, usije ukamwacha kwa sababu ya siku moja, kwa sababu sherehe huwa ni za siku moja.
Tiga tiga kũmenyithia andũ atĩ
Sababu Krismasi watu wengi wanaisherehekea vibaya. Kuna watoto wetu wa kisichana hawatarudi shule Januari kwa sababu ya vile ambavyo watakavyokuwa wameteswa na Krismasi.
Na atatũĩ atarĩ rũtha rwaku.
Na hata kama watarudi Januari, basi ni miezi ya kuhesabu, kwa sababu yale mambo watakayoyafanya katika hiyo siku moja ni mambo ambayo yataharibu kesho yao.
No ngoro-inĩ thĩinĩ nĩtũĩ atĩ
Kwa hivyo ni vyema ukaweze kuangalia sana mambo unayoyafanya muhula huu wa Krismasi, msimu huu wa Krismasi, yasije yakaua ndoto zako, yasije yakakatisha uhusiano wako na Mungu. Manake neno limesema kwamba Bwana yu pamoja nawe wakati pia na wewe uko pamoja na yeye. Bwana yu pamoja nawe wakati pia wewe uko pamoja na yeye, na ukimtafuta ataonekana kwako.
Tũheagwo gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta
Na pia ukimwacha Bwana atakuacha tu,
rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ
sababu Mungu huwa hajilazimishi kwa mwanadamu. Mungu huwa hajilazimishi kwa mtu, na ujue ya kwamba Mungu hatuhitaji sisi ndio aishi, sisi ndio tunamhitaji Mungu ndio tuishi.
nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte
Kwa hivyo barikiwa na ujumbe huo wa siku hii ya leo, kwa sababu namalizia malizia kipindi, masaa yangu naona yameisha hapa studio, alafu tukaweze kumalizia malizia na huu wimbo wa Martha wa Mau, wimbo unaosema ni Rutha.
Nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩte ũguo. Nĩ rũtha tũheagwo gwĩka maũndũ.
Takutana mimi na wewe katika kipindi kijacho, Mungu wetu akitupa nafasi, na kuombea amani na baraka za Mungu zikaweze kuwa juu ya maisha yako mpaka tukutane wakati huo mwingine. Majina yangu naitwa Joel Barton. Hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na tuko hapa London. Endelea kubarikiwa na wimbo huu wa Martha wa Mau tunapomalizia malizia kipindi.
Atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke. Ĩno tuoneke ta twĩgocaga na ũrĩa tũĩ, no ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ rũtha. No tuoneke ta twĩrahagĩra ũrĩa tũĩ, no nĩ tũĩ nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩte ũguo. Nĩ rũtha tũheagwo gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta tũĩ, atarĩ rũtha rwaku gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte twĩke. Nĩ rũtha tũheagwo gwĩka maũndũ ona marĩa mothe ithuĩ tuonaga ta